Siku ya jukwaa la akina mama tunakwenda. Wakina mama oye! Sasa naomba nimkaribishe katibu wa jukwaa la uwezeshaji, rafiki yangu wa karibu Farida Joakimu, aweze kutupa utambulisho wa meza kuu ama wageni waalikwa. Karibu katibu kwa ajili ya utambulisho.
Asante, asante MC. Asalamu Yesu Kristo. Nashukuru sana. Wanawake safi. Tambulisho. Naomba kumtambulisha mwenyekiti Mame Mpungie. Mimi kwa jina naitwa Farida Joakimu Mrina, ni katibu wa jukwaa. Nafikiri mwenyekiti wangu alishajitambulisha, Flora Msumbi. Karibu sana mwenyekiti. Napenda kumtambulisha mwenyekiti. Pia ameongozana na katibu wake. Katibu, naomba usimame wa kufahamu wajasiriamali Bagamoyo wa jukwaa, nawe pia ujitambulishe. Karibu sana. Pia amefuatana na katibu wake kutoka Bagamoyo, naomba usimame usalimie. Hao ndio viongozi wetu wa jukwaa kiwilaya. Asanteni. Pia naomba nimtafuatana na katibu wake. Katibu, naomba usimame usalimie. Wetu mpendwa mama diwani kwa mchango wake mkubwa alituwezesha mama yetu mama mbunge. Asante sana mama mbunge. Tunakupenda, tunakupeza kuu. Naomba wageni rasmi wajitambulishe wenyewe ili muweze kuwafahamu, maana ndio watakuwa na maana mwake mwanzo mgumu. Asante, maana ndo tunajifunza. Nashukuru. Karibishe katibu wa mkoa aweze kusalimia na atamtambulisha mwenyekiti wake. Asante sana, karibu katibu.
Kibaha Vijijini safi! Mama mbunge moto! Asanteni sana. Na taasisi za kifedha ambao mmeona ni muhimu kuja kujumuika na wanawake katika siku ya leo ya Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi. Kwa majina naitwa Elina Mgonja, ni diwani viti maalum halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia ni katibu wangu, na yeye ni mtu mzima. Nitamkaribisha na yeye ataweza kujitambulisha na kuwasalimia, na baadaye tutaendelea na ile mada iliyo.
Kina mama safi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu ambaye ndio mwezeshaji wa yote na
Cheza, cheza, cheza. Ndani ya Mama Mudi. Twende mama yangu. Wao Mama Mudi Juma. Cheza mama. Asante NMB. Wanawake tunaweza. Namna hiyo. Thamani ya malezi yako siwezi kucheza. Cheza mwanamke. Vigelegele jamani. Wow. Kibaha Vijijini oye! Wow. Mwalimu wangu Aisha, mama aliyewezesha wakina mama wakatupiga hatua. Karibu sana mwalimu. Wow. Moja kwa moja kwenye siti yako sasa. Moja kwa moja kwenye siti yako. Hey. Cheza. Wow. Asante. Jamani, naomba protocol izingatiwe, lakini kuna watu muhimu wameingia Vision wilaya ya Kibaha Vijijini kwa
Kina mama oye!
Wajasiriamali oye! Nafikiri wengi wananifahamu, lakini ngoja nijitambulishe kwa wale ambao hawanifahamu. Naitwa Elizabeth Nko, ni afisa wa mikopo Vision Fund Tanzania, tawi la Mlandizi. Karibuni, tupo karibu na
Ili itifaki imezingatiwa na wale ambao wanafika tuko pamoja nao. Sasa naomba nipeleke kwa mada toka kwa viongozi wa jukwaa ili na sisi wamama
Kazi za Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi. Kazi za Jukwaa la Halmashauri Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi ni moja, kutoa mwongozo wa kimkakati kuhusu utekelezaji wa shughuli za wanawake kwenye biashara na uchumi. Hiyo ni kazi namba moja ambayo ni faida kubwa kwetu sisi wanawake. Kazi ya pili, kuangalia mafanikio kwenye baadhi ya maeneo. Ya tatu, kusaidia kuhabarisha maeneo yatakayosaidia kuboresha shughuli za biashara na uchumi. Namba tano, kutoa elimu ya urasimishaji biashara, viwango vya ubora na bidhaa za mitaji. Wengi tumeona kwamba tunafanya biashara, lakini ukianza kufanya utafiti hapa na kingine anafanya biashara ambayo haina viwango. Tunaposikia viwango ni kitu ambacho kinamlinda mtumiaji na yule mtengenezaji. Mfano, tunaposikia shirika la TBS, wengi wanafanya biashara, mfano sabuni, kuna wengine wanasindika, lakini ukija kuangalia unakuta yule mwanamke msindikaji hajaona ubora wa kuwa na nembo ya TBS. Na kwa njia hiyo unakuta ile bidhaa anayoitengeneza inageuka inakuwa sumu, na itakapokuwa sumu tayari huku nyuma utakuwa umeangamiza watu wengi nyuma yako, kwa sababu utatengeneza sabuni ambayo itakuwa na makemiko mengine yatakuathiri wewe na familia yako, lakini pia yatamuathiri na yule mtumiaji. Sasa hiyo tunaona sio kosa la yule mama anayetengeneza hiyo bidhaa, ila sasa tatizo ni kwamba wakina mama tunatakiwa tuweze kuelimishwa, na ndio maana hapa tunaiona hapa ni lazima tuweze TBS kutoa elimu kuhusu fursa za mitaji. Kwa ametoa labda kila mama mpe 2000 2000, tungekaa wapi? Tungeongelea wapi? Kwa hiyo ninachokisema, kuna akina mama wengine wanaogopa ya kwamba mimi na tatizo langu, hebu nikamfikie kiongozi wa serikali ya mtaa, nikamfikie diwani viti maalumu, ya kwamba mama yetu amekuwa pamoja na sisi, ametuwezesha kwa hali na mali, mziki, mahema haya, na yuko karibu na wananchi wa Mlandizi. Sasa watu wa Mlandizi, Mungu awape nini?
sijui sasa.